Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Na nawapongeza washiriki wote wa sherehe hii, namkaribisha mufti wetu, nawakaribisha mwenyekiti, balozi wa Uturuki na viongozi wote walio hapa. Nafurahi sana, sema alhamdulillah rabbil alamin kuona vision au upeo wa mufti wetu Sheikh Abubakar Zuberi unakamilika, kwa sababu Januari mwaka huu alitangaza hapa kwamba ataanza mafunzo ya online. Online imeanza, watu wamesoma na sasa wanapewa vyeti. Namshukuru Allah kwa jambo hilo. Kwa lugha hiyo ni kwamba naamini kwa mujibu wa data zangu kwamba kila wilaya na kila mkoa una mwakilishi hapa kutoka kila kona ya Tanzania. Takbir! Kabla wakati naendelea kupanga mitambo huko, nashukuru sana, lakini napenda niwaambie Waislamu tunaweza mambo. Waislamu walioko hapa wote mna akili sana, kama kiongozi wenu Mufti Abubakar Zuberi alivyo na akili. Nimesema hii kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah kaongelea neno akili mara 58. Allah mwenyewe kaongelea neno akili mara 58 ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo akili ni jambo kubwa sana, na nasema ndani ya Qur'ani Allah kwamba wa nasi mayujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir, kwamba kuna watu wanajadili mambo ya Mungu bila elimu. Mwenyezi Mungu kaanza elimu, wala bila kitabu chenye nuru. Allahu nuru samawati wal ardh. Kitabu munir ni Qur'an, wala huda wala uongozi. Kwani ameanza elimu, hajaanza kitabu, hajaanza uongozi. Tunaambiwa alama insan ma lam ya'lam. Kwa hiyo wakati mitambo inakamilika, napenda nijaribu kuwaonyesha baadhi ya vitu hapa kwenye mambo ya academy, kwa sababu mimi naonyesha kwa taaluma zaidi kuliko katika maongezi zaidi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Najaribu kuwaonyesha kitu ambacho kinaonyesha vision ya Mufti Abubakar Zuberi aliongea hapa Januari mwaka huu kadibie kwamba ataanzisha BAKWATA Online Academy. Hii ndio tovuti yetu ya online ambapo dunia nzima wanaingia mle na kupata habari, masomo mbalimbali. Kuna wanafunzi wa Sudani humo, kuna wanafunzi wa nchi mbalimbali wamejiunga na masomo kwa online. Hawakuja hapa kwa sababu ya corona na mambo ya visa. Gani? Kitu TEHAMA ICT inafikisha maendeleo katika spidi ya ajabu. Kazi ya kufanya mwezi mmoja unaweza kufanya kwa saa moja. Lakini kutokana na hali hiyo, nataka kuonyesha mambo fulani ambayo yale message au ujumbe kwa nyie ambao mnakwenda huko mnakwenda. Wanasema katika mambo ya fizikia kwamba static friction is very greater than dynamic friction. Ina maana gani? Unapoanza kuna ugumu, unapomaliza kwanza inakuwa nyepesi. Sasa hivi tunakwenda alhamdulillah na mfululizo na viongozi wetu kwa spidi ya kawaida. Kwa gani? Tayari tumeshaanza. Kwa hiyo sasa najaribu kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika kwa muda wa miezi mitatu. Jambo kubwa ni kuweza nyie leo huko hapa mnahitimu kutoka kila kona ya nchi. Jambo la pili ni watu kuweza kubadilika na kuanza kupanga miradi wenyewe, kwa sababu katika kozi zile kuna mambo ya kuanzisha miradi, kuandika miradi, kufanya vikao, kuwasiliana. Watu wametumia email, wanafunzi wetu wote kutumia masomo yao kwa email tayari na achievement, wamefanya practical. Waliosoma theory wameapply kwa kutuma email kwetu, tumewasaidia kwa majibu. Namba mbili, wamejisajili wenyewe online wakiwa pote pale mpaka Kigoma, Tanganyika. Kuna shehe wilaya ya Tanzania juzi, Tanganyika, Kigoma, Kyerwa, Ruvuma wako hapo. Kwa kutumia nini? Kitu hiki. Ingekuwa vigumu sana mufti kama angewaita hapa hata mkae siku mbili kwa ajili ya semina, kila mtu angetumia shilingi 300,000 nauli, chakula na masomo.
Sasa tunatumia 50,000 kupata cheti na kila kitu. Achievement nyingine, tumeweza kutengeneza kitu kifuatacho katika system. Tumeweka maktaba kubwa ambayo inaitwa electronic library. Hii ina maana gani? Tutaweka vitabu mbalimbali, mashehe wetu watatunga vitabu, vitawekwa mle. Watachagua vitabu vitatu, wataweka mle, watasoma dunia nzima, sio Tanzania tu. Tayari sasa jalia imetufikia sisi wa Tanzania. Ambayo Darul Maarif maktaba. Nafungua kidogo muone tu kwa spidi. Hapa maktaba, pata maarifa mbalimbali, vitabu vya dini ya Kiislamu. Kuna vitabu mbalimbali. Kwa mfano tafungua kimoja kwa kutumia simu yako, kitabu kinamalizia cha Kiswahili, inaonyesha library itakuwaje. Utaweka vitabu mbalimbali, masomo mbalimbali na huduma nyingi, hata mitihani ya sekondari utaweka vitabu vya kusoma mbalimbali, mashehe watatunga waweke mle. Tunakaribisha sana, karibu mwache alama yenu legacy. Tunga vitabu mashehe vya kiwe tuweke humo. Hii hadithi ya Mtume kwa Kiswahili, kitabu kipo nakipata page 16, hadithi 40. Kwa hiyo manufaa ya jamii itakuwa kubwa kupitia kwa maono ya shehe wetu Abubakar Zuberi. Anafanya kazi usiku halali, ananiambia kwamba anafikia mpaka usiku. Ananiambia fanya hiki, anaomba katibu wake Sheikh Musa, anaomba katibu wake Mungu, mwenyekiti. Katunga kitabu gani Sheikh Muhammad Nawal? Anasema hadithi ya kwanza aliweka mle adin na sheikh. Nafunga kitabu hicho. Kwa hiyo namaliza kuhusu library, itakuwa kubwa sana ambayo haijai. Na kwenda kwenye BAKWATA Online TV. Yote haya yanaonyesha kwa muda wa miezi mitatu ambayo imefanyika katika BAKWATA, katika jamii na katika elimu kwa kutumia teknolojia ya ICT. Kuna BAKWATA Online TV. Hii itakuwa ina streamline masaa 24 kwa kutumia Zoom kutoka kwenye ofisi kuu ya Mungu au popote pale fulani, mtu anaongea, mtu ana streamline anapata speech yake. Nafungua tuone ndani kidogo kisomo video na hotuba kwa sasa hivi zimo. Mfano na ama hapo unakwenda kwenye system nyingine ya control wanafunzi wote Tanzania wanaosoma kwa majina, kwa namba zao, kwa sura zao na kwa vyeo vyao. Hii system ambayo iko chini ya BAKWATA Online Academy, ambayo unaweza kupata taarifa ya mwanafunzi wa Tanzania, namba zake za simu, ametoka wapi na cheo chake. Nitaingia kidogo kwa watu wawili watatu kuona inafanya kazi. Na hapa hapa kuna kinaitwa BAKWATA application ambayo hiyo itakuwa ndani ya Play Store kwenye simu ya mtu, mobile application. Utaweza kuingia mle kudownload kwenye simu yako na kuweza kupata habari mbalimbali, kujisajili mwenyewe ulipo. Hata kama uko sehemu fulani unataka kusali, unataka ujue msikiti ambao uko karibu ili usali, unaweka mle kata na mtaa, inakuletea msikiti uko karibu, unakwenda kusali popote pale duniani unapokuwa. Alafu itakuwa unaweza kusajili kila Muislamu kaya yake mpaka alipo yeye mwenyewe kwenye simu yake, ili Mheshimiwa Mufti na wenzake na viongozi wengine waweze kupata takwimu ya Waislamu na kuweza kuwahudumia kwa wepesi. Misikiti yote itakuwa ndani, rasilimali zote kila kitu ndani ya humo. Hiyo inaitwa BAKWATA application. Na nyinyi mko tayari. Nitaonyesha kidogo na hii kidogo ili kwende mbele. Naanza na BAKWATA application ambayo itakuwa katika Play Store. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, jisajili kielektroniki.
Sajili taarifa zako kwenda BAKWATA kupitia mtandao. Ukisha kliki hapa kwa simu yako kwa kidole, kwenye simu yako Android itafunguka usajili wa kielektroniki. Utaweka jina lako kamili, kwa mfano naandika hapa. Kwa hiyo system yetu iko sawa sawa, kila kitu kiko mle ndani. Mimi ndo nilikuwa nimeingia TC. Allah. Kwa hiyo tumaliza. Kwa hiyo kwa maana hii kwamba kila Muislamu popote pale duniani anaweza akajisajili katika database hii, tukapata habari zake zote, simu yake na kawa na yuko wapi, kwa kutumia hii application ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya BAKWATA. Hati miliki yote ni BAKWATA, si ya kwetu, ni BAKWATA. Hati miliki ni BAKWATA. Kwa hiyo tupende kitu chetu, tupende kitu chetu, basi ndio hivyo. Naendelea, mambo ni mengi, naenda kwa spidi ili tukave muda. Kwa hiyo umeona kuna sehemu ya taarifa zako, ukitaka kuangalia ulivyoviweka viko sawa, unaweza ukaangalia. Haya, tutaikuta baadaye. Habari na matukio, tutakuwa tunaweka habari na matukio kutumia katibu mkuu, mwenyekiti, katibu wa mufti, muhimu kwa simu yako unapata habari direct. Kama ni mwezi kautangaza mufti, siku hiyo unapata kwenye simu yako kwa kutumia mobile app. Kama ni mwezi siku hiyo unapata kutumia BAKWATA Online TV. Kama taarifa mpya unaipata kutumia BAKWATA Online TV na BAKWATA application. Tutaanza kuwahusisha viongozi wakuu na watendaji waanze kutumia mifumo hii kwa sababu hati miliki BAKWATA. Tunakwenda kwenye system yenyewe kuangalia baadhi ya Tanzania. Kuna kiongozi wa chuo hiki ambaye ni Mufti Abubakari Zuberi. Takbir! Pendeni baraza lenu. Nyie wasomi, pendeni BAKWATA. Nyie wasomi, acha legacy. Toa huduma kwanza, malipo baadaye. Katika Qur'ani nimesoma kuhusu zaka. Wanasema apate zaka aliyeikusanya. Lakini hajasema kwanza ulipo kwanza ndio uende ukusanye. Kwanza ukusanye ulete mezani, ndipo kwa fungu lako. Wasomi toleeni kwanza. Jengeni hospitali wasomi. Tibuni, muli mradi, baadaye na ile mje mpate fungu la zaka. Sio usubiri kwanza wakupe uende kwenye zaka. Nafikiri mwenyewe wasomi. Naendelea. Nafungua chuo chenyewe sasa, ndio hicho. Nitaonyesha kuna wanafunzi wote duniani, wazungu, Waswahili, watu wote wapo. Sasa kutoka kwa China, na Mchina huyo anasoma. Unaona? Huyo ndio Dr. Phillips ambaye ni nani, ni chancellor. Naona huyo. Naonyesha haya ili mpate bila wasiwasi, mwende nimeridhisha kwamba mufti anafanya kazi na viongozi wake wakuu, katibu mkuu, mwenyekiti Mataka, katibu wake Musa, wengineo wanafanya kazi. Nyinyi mwaombee dua na kuwaunga mkono inshallah. Naonyesha hapa news and events. News and events katika tarehe 26 wametoa tangazo rasmi duniani kwamba wamemteua His Eminence Mufti Abubakar Zuberi Mbwana appointed of International Open University in Tanzania. Nafungua tangazo hili. Tarehe 26 wametangaza kwenye ulimwengu kwamba wamemteua. Nafungua muone walivyomtangaza.
Sasa nafungua chuo chenyewe muangalie kwamba sio mambo ya kukisia. Mnaona mfti hapo? Mnamuona hapo mwenyewe? Wameweka wenyewe wao. Wameweka hapo. Wameweka pale tena anasoma na kitabu. Anasoma na kitabu. Kwamba ni mtu wa kusoma huyu muda wote na maji. Wamefurahia picha hii, wakasema this is the icon. Na kitu kitambaa wakasema mashaallah. Naona hapo wanasema hivi, nawasomea mjue. Hapa hii wanatangazia watu bilioni ngapi kuna pale? Bilioni ngapi? Bilioni 4. Bilioni 4. Unatangazia mufti wetu wa Tanzania. Tanzania tuko watu wangapi? Milioni 30. 30. Yaani sasa kwenye bilioni 4 kwa milioni ngapi? Sasa ndiyo maana pointi yangu kubwa mnavyoona kwamba mufti ukiwa jirani yako unaona kawaida, kumbe ulikuwa unamuogopa sana. Hata email zao wanazoandika utafikiri anasoma bodi. Kwa heshima kubwa, Your Excellency, Your Majesty, Mufti, email za hatari sana. Kwa sababu maneno ya sio kawaida katika Afrika. Nyie mambo kawaida, sisi kawaida ndugu zangu. Twende pale. Wanasema hivi, the International Open University is pleased to announce the launch of operations in Tanzania in collaboration with BAKWATA. Unaona, wamechukua mufti na BAKWATA kuunganisha. Sasa hivi BAKWATA inajulikana kwa watu bilioni ngapi? Si jambo la kawaida. Takbir. Takbir. Haleluya. The IU is honored kwa heshima kubwa to appoint His Eminence Sheikh Matati, mtaalamu huyu. Sheikh Matati, mtaalamu wa lugha. Nini maana eminence? Eminence jina hiyo kumpa mtu. Eminence maana yake nini? Mtukufu. Wanaomwambia hivyo ni wazungu wa Afrika, wa Asia, wamekaa kwenye panel. Anayempa daraja ni Mwenyezi Mungu. Mtu ni Mwenyezi Mungu. Aliyempa nuru Allah, huwezi ukaitoa hata siku moja. Hauwezi ukatoa nuru. Mufti amempa nuru Mwenyezi Mungu. Amini siamini. Mimi sisemi kwamba nataka cheo, mimi sitaki cheo, mimi mtaalamu. Sitaki cheo chochote kile, mimi ni coding, programming tu. Basi, kwa hiyo msiwe namsikia kwa sababu hapa. Hamna. Naongea ukweli ya kweli. Mimi namjua kupitia speech zake, nilijua kule Karagwe Kyerwa vijijini. Speech zake nikamjua mufti kwa speech zake. Kwa sababu mwenye akili anamjua mwenye akili. Asiye na akili hawezi kumjua mwenye akili. Ana akili sana, hawezi kumjua. Anasema His Eminence Sheikh Abubakar Zubeir Mbwana as the provisional head of IU program Tanzania with immediate effect. Tarehe ngapi hiyo? 26. Wameweka pale. Naona pale pembeni. Tarehe 26 pale Agosti. Wameandika pale His Eminence Mufti pale pale. Tangia hapo ndiye amekuwa Chancellor wa Tanzania kwa upande wa chuo hicho hapo. Takbir. Tunaendelea sasa. Under the aegis of this agreement, the IU will offer quality education, services, online degrees and short courses. Watoa degree na short course. Hakuna atakayekosa kusoma. Na wamesema kozi yote ile, hata tutaka Kiswahili tuandae tuwape tuwekee waichambulie. Tutaka thanawi tuwape wenyewe waandae, waiweke kwetu wenyewe, wataka hicho wenyewe. Wanataka nini? Wanataka nini? Wako tayari. Lakini iwe na International Open University. Hii popote pale utakwenda Madina, Misri kusoma, wanakutambua wewe. Na amini amini. Na kwa mambo haya ili mpate uhakika. Ili mtu wa pembeni anayeshangaa muujiza asije akapoteza. Ni muujiza kweli, muujiza. Muujiza. Tunaendelea sasa. Anasema to the citizens of Tanzania to promote education and development in the country and help Muslim communities in need. Mpaka wanatoa scholarship za bure baadaye. Mufti anaidhinisha scholarship hizo. Anaendelea. Na malizia mwisho hapo. Anasema the International Open University is privileged to support the initiatives of BAKWATA. Kwa hiyo BAKWATA wameshakagua wakaona ina vitu imejaribu kufanya, sasa wanaunga mkono wao. To foster Education and community development. Elimu na maendeleo ya jamii. In the country through this collaboration. Sasa jamani, kwa miezi mitatu Mufti alisema Januari hapa. Nani alikuwa hapa Januari alisema kwamba ataanza online, nakumbuka? Alitoa vikaratasi hapa kaongea kidogo tu kama mzaa mzaa. Mmoja akaniambia pale nje, alikuwa ajui mambo na usikaji, akasema na msema hiyo kwa itawezekana. Nikamwambia itawezekana kwa sababu wanasema katika science na katika maumbile, katika brain ya mwanadamu ubongo kuna sehemu hizi mbili, kwa subconscious mind na conscious mind. Kila kwenye cortex na middle oblongata. Sasa upande conscious mind na subconscious mind ni kwamba unafikiria kitu ukakitunza ukakiamini, kinaingia katika subconscious mind ambayo ni permanent memory. Ukikaa pale kinakusumbua chenyewe, hata kama una shilingi watakuja watu wakifanya. Ndio hadithi ya Mtume, hadithi Qudsi, anasema kwamba Allah yuko ndani ya dhana ya mja. Dhana hiyo ndio subconscious mind. Ukifikiria siwezi, ndio dua yako hautaweza. Ukifikiria naweza, ndio dua yako naweza. Ndio maana ya dhana yako ya muda. Mimi nikamwambia kwamba Mufti aliposema hivyo, dhana yake iko ndani ya subconscious mind. Sasa hivi inakuja force kubwa mpaka chuo kikuu hiki cha kimataifa. Mmeona dunia nzima imesajili kitambua. Kinampa Mufti uchancellor wa Tanzania. Kwanza lazima wamuone uso na kuambia ukweli. Kwa sababu uso ni yake, lakini kuna uso ngapi? Mbili. Kuna mbaya na nzuri. Uso mbaya humfanya mtu augue mpaka aharibike katika sehemu ya subconscious mind, mpaka sura inakuwa nyeusi. Anakuwa kama analia, kumbe halii. Anazeeka haraka usoni. Kwa sababu nini? Ya uso hiyo ni mbaya. Ndio anasema wa min sharri hasidin idha hasad. Wa min sharri nafathati fil uqad. Na pale kupuliza kwenye mafundo inakuja. Hadha sihrun mubin. Aya Qur'an inasema. Sio kija Qur'an. Sasa mtu yote yule ambaye hausudii ana shida, ana jambo. Kwa hiyo Mufti muombe dua sana uje kwa BAKWATA wote watapata kitu cha maajabu, kwa sababu jambo hili si kawaida. Na mtu wa kawaida aseme sio kweli, ashangae. Na chukua muda huu kuonyesha kwamba msize nafasi hii ni kubwa mno kuja kwa si kawaida. Serikali itaambiwa barua kama barua apeleke serikalini wajue. Mpaka TCU itakuwa inatambua digrii zile moja kwa moja. Inaitwa kujitambulisha. Mtu wa Uganda au Kenya inaita hapo wanapitisha katibu wanaweza kuja hapa. Unafahamu hiyo? TCU inaruhusu cheti chako kije chuo chochote duniani ambapo kusajiliwa wapitishe wenyewe. Unafahamu hiyo? Mpaka mweka online. Tuko wote toka hapa. Sasa sio jambo la kawaida. Kwa hiyo tuombe dua sana, mambo yatokee hayo kwa sababu neema kubwa sana hiyo. Samahani kwa kuwachosha, lakini mambo ni mengi, tunaendelea na hapa tunashukuru sana na nashukuru sana uongozi wa BAKWATA Taifa, Sheikh Mataka, Sheikh Katibu Nuhu, Katibu wa Mufti wameweza kusema jambo hili la mambo ya BAKWATA Online Academy mara kadhaa. Sheikh Nuhu ameongea hata Dodoma, tuona pale anasema katibu atasoma ataelewana. Mwache Mataka anaongea katika pale mnani wa alikuwa anaongelea, ameongea Tanga, ameongea sehemu mbalimbali. Ni kwamba inataka viongozi hapo wanapiga kitu. Sheikh wa mkoa mkubwa hapa Tanzania ambao ni mkoa mkubwa katika biashara katika watu, amesema akiwa mwanafunzi wa kwanza. Mama Samia Mkani hapa amewambia wanawake wote Tanzania wasome. Walikuwa wanafunzi wawili wanawake, alipoingia kati sasa wako 80 kitu wanawake. Takbiri. Kwa hiyo na mama huyu ana miaka 70 na kitu. Miaka mingapi mama?
Mie niseme nisiseme?
Sema. Sema bwana, sema.
74.
Lakini anafanya kazi kama kijana. Hata vijana kwa zidi. Kwenye mtandao yuko masaa 24, anajibu majibu ma WhatsApp ya ajabu sana. Sasa Mufti ulipata chombo. Mashaallah. Na balozi wa Uturuki na kukaribisha sana balozi. Your Excellency Doctor, welcome and support BAKWATA to foster education. We hear so many what is going on. I think you are expert in IT and the attack is very fine IT. Welcome sir. Nimaliza, nashukuru sana kusikiliza na nimeongea kwa uchache ili muelewe, mambo ni mengi sana. Karibu sana.